Warahmatullahi wabarakatuh. Leo nataka nikupe faida ya dawa maalumu ya mgosi wa gona. Inaitwa mgosi wa gona. Hii ni dawa kutoka kwetu Uziguani, Tanga. Tumeipa jina mgosi wa gona, ni dawa ya nguvu za kiume. Nilisema Sharifu Majini International sasa anakuja kivingine katika mimea, majani pamoja na unga mbalimbali. Mgosi wa gona utachanganya na mng'ong'o. Hii mng'ong'o na mgosi wa gona utatumia kwa ajili ya nguvu za kiume na kuimarisha misuli katika nguvu zako za kiume katika utendaji wa kazi. Matatizo ya kivyakula pia, jambo la jini mahaba limekuwa likiwatesa wengi sana, baina ya kina mama, baina ya kina baba, mpaka inafikia stage kwamba mtu anakosa hisia zinazostahili. Utachukua mgosi wa gona utachanganya pamoja na mng'ong'o. Hii utachukua kijiko kimoja na kijiko kimoja, nusu kijiko utaweka katika kikombe cha maziwa ama kikombe cha asali. Kisha utachukua pilipili mtama ama pilipili manga ile ya kusagwa ya unga, utachota nusu, utakoroga pamoja na hii dawa ya mgosi wa gona pamoja na mng'ong'o. Unaweza ukachanganya kwa kutumia asali, unaweza ukachanganya kwa kutumia maziwa, unaweza ukachanganya kwa kutumia maji ya moto. Mgosi wa gona ndio suluhisho wewe ndugu yangu unayeteseka kwa matatizo mbalimbali, haswa matatizo ya kijamii, kujamiiana. Basi matatizo hayo, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya atakuwa na nguvu imara na heshima utaipata. Mpigie Sharifu Majini, mpigie Sharifu Majini International, mwambie nataka mgosi wa gona kwa ajili ya nguvu za kiume. Asante na alamsiki, Mungu akubariki.